الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadha shafiina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fi dini wa 'allimna ta'wila wa tafsira warzuqna ittibaa. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na kitabu chetu Masail Muntakhaba. Inshallah nafikiria tuko ukurasa wa 11. Sawa, ukurasa wa 11, swali la 15. Na 110, tuko ukurasa 110, swali la 15 pale. Bismillahirrahmanirrahim. Sin swala. Hal tajuzu, je, inajuzu salatu muslimi, sala ya Muislamu, fil kanisati, katika kanisa, kwenye kanisa sehemu ukasali pale. Je, inajuzu sala mtu akisali kwenye kanisa? Jibu, jawabu asema naam, ndio inajuzu sala kwenye kanisa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusema wajuilat liya al-ardu, mimi nimejaliwa kwangu mimi ardhi hii imejaliwa kwangu ardhi masjidan, kwamba ni sehemu ya kusalia. Je, maana masjida msikiti hapa, masjidan sehemu ya kusalia. Wa tahuran, na pia ardhi yote ni tohara. Walihadha, ndo kwa ajili ya hili yu'tabaru, ndo panazingatiwa jamiu al-ardhi, kwamba ardhi yote masjidan, kwamba ni sehemu ya kusalia, mtu anaruhusiwa kusalia lilmuslim, kwa muislamu. Wa in kana al-aula, japo ikiwa ni bora zaidi, an yabtaida, kujiweka mbali, japo iko bora zaidi mtu kujiweke mbali an hadhihi al-amakini, ajiweke mbali na hizi sehemu, kama hizi kanisani. Sehemu ya kanisa unaona hapa nafasi ipo nasali, bora kama ipo nenda sehemu nyingine, ili ajiweke mbali. Ayabtaida, ajitenge an hadhihi al-amakini, ajitenge na hizi sehemu, ambapo maeneo kama haya ajitenge nayo, khashyata shubha, kwa kuhofia kuna shubha, utata, itakuja utata baadaye, italeta shubha si nzuri. Kwa yule anasema nimemuona yule yule anasali pale, kulikuwaje? Itakuwa kitu kama italeta shubha kwa wenzako, au siku hizi shartadi yule. Kwa hivyo italeta shubha. Walakin, lakini haithu, kwa namna lam yajid, ikiwa hakupata makana sehemu nyingine, sehemu pale pale tu, ikifika muda sala pale tu, hajapata sehemu nyingine, illa alkanisata, isipokuwa kanisa, hamna sehemu nyingine hujapata. Wasalla fiha, basi na akasali ndani yake, hajapata isipokuwa pale, basi hiyo kama sala yako kwa batili hapo kasali. Kwa usali mambo yako unamwambia Allah, isipokuwa ile ardhi tu umetumia basi, na eneo hilo umejenga mambo yako, lakini wewe atasali pale, sheria atasali. Fa kullu al-ardi lillahi, kwa sababu ardhi zote ni za Mwenyezi Mungu. Wa kullu al-ardi masjidun lilmuslimina, na hiyo Mtume alitueleza, na kila ardhi ni sehemu ya kusalia kwa Waislamu. Wamtinau, asema kujizuia Sayyidina Umar, kama kujizuia Sayyidina Umar, bwana wetu Umar huyu Sayyidina Umar Akatoa sababu, akatoa sababu. Kwa hivyo lahu sababu, asema qalahu, lahu sababu qalahu, ambazo ana sababu alizosema. Fala dalila fi, na sababu alizosema hapana dalili ndani yake, ala adami sihhati salati, kwamba pamekosekana kusihi sala fil kanisati, katika ile kanisa. Ani sababu tu pia haionyeshi kwamba sababu kwamba ndo itakuwa imekosekana kusihi. Yeye sababu zake kwa mbali Sayyidina Umar bin Khattab. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Ukikosa sehemu ndio pale pale, basi unaweza kama msalaba mwenyewe mwenyewe ukaa pembeni ukasali. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Si swala nyingine asema hal zauju, je mume, hal zauju, je mume, yu'tabaru, atazingatiwa mudhniban. Swala, je mume atazingatiwa ni mwenye kufanya dhambi? Mume kisheria atazingatiwa kwamba mudhniban, mwenye kutenda dhambi mume. Kivipi? Idha akraha, atakapomlazimisha zaujata, mkewe. Mume atakapomlazimisha mkewe ala salati, juu ya sala, akamlazimisha kama hujasali, akamlazimisha ataka lazima usali, shakwambia mimi na mke akana sali, sasa analazimishwa mume anamlazimisha. Je, mume utakuwa na makosa kwa sababu unamlazimisha? Ile ni ibada, ataka Mwenyezi Mungu yule akiona mfosi unamlazimisha, anasali kwa sababu unamlazimisha. Sasa mume anapata dhambi? Swali kwako. Jawabu la, hapana, hapati dhambi. Hata kama asali kwa asali kwa sababu mumewe mkali, anaona hapa analazimisha mume tu, basi mume hapati dhambi kwa kwamba alipie dhambi kwa sababu anamlazimisha mkewe kusali. Kwa hivyo la, hilo hapana, liqaulihi taala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa'mur ahlaka bisalati. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'an anaambia mtume wake Muhammad, amrisha watu wako kusali. Kwa hivyo kuamrisha, kuna mtu kupatana kwamba mwingine hataki, inabidi uamrishe wao wakazanie. Kwa hivyo waamuru, ikiwa anataka, ikiwa hataki, mazali unayo amri ya kumwamrisha, mwamrishe. Ndio maana waamuru, sio waamur ahlaka. Kwa hivyo aya hii ndio mume na nini kwamba hapati dhambi. Al-aya wa min hadha, kutokana hili tafhamu au nafhamu, tunafahamu sisi anna zauja, kwamba mume la yakunu mudhniba, wala kujua kwamba mume hawi mwenye kupata dhambi. Idha akraha zaujatahu, atakapokuwa anamlazimisha mkewe ala salawati almafrudhati, atakapokuwa anamlazimisha mkewe juu ya sala za fardhi, baada an bayyana, baada kwamba kishambainishia laha mkewe hukma salati, baada kwa kishambainishia hukumu ya sala, lianna salata, kwani hakika sala mafrudhatun, sababu sala, hakika sala ni fardhi, ala almar'ati, kwa mwanamke pia ni fardhi. Ndio maana kana mume naye anaweza ndio akapewa nafasi hiyo ya kumwamrisha hata kumlazimisha, kwa sababu sala ni fardhi kwa mwanamke, kaala rajuli, kama vile juu ya mwanamume. Mwanamke ni fardhi vile vile sala vile vile, mfano kama mwanamume, kaala rajuli, kama juu ya mwanamume. Wa hadha al-ikrahu, na ulazimishaji huu lifaidatiha, unamlazimisha kwa sababu ya faida yake, si kama faida yako wewe unalazimisha sala kutakia, unamlazimisha faida yake mwenyewe yule mke. Maana kwa wewe Mungu hupati dhambi kwa sababu unamlazimisha sa faida yake mwenyewe sala. Wa idha farraqa zawju, atakapoacha mume, farraqa, atakapoacha mume fi amri zaujatihi, ni kinyume yake sasa, atakapoacha mume katika kumwamrisha mkewe bisalati sala, yakunu mudhniban wa asiyan, sasa nageuka kinyume chake sasa atakuwa mwenye kupata dhambi na asi.
Utajua mwenyewe basi ndio shawishi, lakini ujue kwamba unabebesha dhambi na unakuasi kwa Mungu, unakuwa mudhniban wa asia. Wallahu taala, Mwenyezi Mungu mtukufu, wa amara nabiyahu, amemwamrisha mtume wake bisalati, ya kwa kusali, bi an yahmila ahlahu, kwamba pia awachukue na wakilize, wa usratahu, kwa wake wote, ala salati, juu ya sala, haithu qala, pale aliposema, waamur ahlaka bisalati, amrisha watu wako kusali Muhammad, wastabir alaiha. Mara imekuja hiyo, amrisha watu wako kusali, kisha wastabir alaiha, kisha ufanye subra juu ya sala. Fanye subra, fanye subra bwana, uendelee, usichoke kusali, sali kila siku na sali mpaka unaondoka duniani, nataka subra usali, wastabir alaiha. Wallahu a'lam. Sin swala, hal yalzamu, je inalazimika intidharu, ungojeaji, ahli lmaiti, kwa watu wa maiti, liiqamati salati, kwa ajili ya kuisimamisha sala, alaihi, juu yake yule maiti kusimamishwa sala. Inalazim intidharu, ungojeaji, ni watu wasubiri, intidharu ni kusubiri, watu wasubiri, kungojea ahli maiti, kuwangojea watu wa maiti wenyewe, ile mwenye maiti yao wasubiri waje, ndio sisi tusimamishe sala. Wa idha dufina, na anapozikwa hadha almaitu, maiti, kabla hudhuri ahlihi, kabla kuhudhuria watu wake, famal hukmu, hukmu gani? Taka afika ashamzika sala mbili. Jibu, jawabu. Al-aslu, asema asli, al-aslu asili, fi shari'ati al-islamiyati, katika sheria ya Kiislamu, asli yake katika jambo hili sheria ya Kiislamu inataka vipi? At-ta'jilu, sheria ya Kiislamu inataka kuharakiza. Sheria ya Kiislamu ilivyo inataka at-ta'jil, maharakizo, ndio ta'jil, maharakizo. Maharakizo ni litajhizi maiti, katika kuandaliwa maiti, afanywe maandalizi, wasalati alaihi, na vile vile kusaliwa juu yake. Kwa Uislamu na asili yake, kwa hivyo unaharakiza maiti aandaliwe, wasalati alaihi wa dafnihi, pamoja na nini, kuzikwa kwake. Uislamu nataka mbio jambo lisiwekwe muda mrefu. Lianna hadha, kwa sababu hii ndio ikramu lilmait, ndio kumkirimu maiti, kafanya upesi upesi, unafanya ikramu. Ikramu yani unafanya uzuri maiti, ile kumfanya mambo yake haraka haraka, ndio inakuwa ikramu maiti. Sio kumweka sana ndio ikramu. Ikramu maiti ni kumfanyia mambo yake haraka haraka. Idh, wakati an tarakahu muddatan tawilatan baada mautihi, anasema kwamba an tarakahu idh, wakati an pale tarakahu, kwamba atakapokuja kuachwa au an idh pale anna tarakahu, kwamba kule kumwacha kwake, tupite anna tarakahu, kwamba kumwacha kwake muddatan tawilatan, anasema kumwacha kwake maiti muda mrefu, ameachwa bila kwenda kuzikwa na kufanya mambo yale ya matayarisho muda mrefu, baada mautihi, baada ya kufa kwake, yuaridhu, jambo hilo linapelekea au linadhihirisha au linapelekea litaghayyuri raihatihi, kubadilika harufu yake. Maiti kila kumchelewesha, maiti akicheleweshwa anabadilika harufu. Sasa mara moja maiti inabadilika harufu, inabadilika harufu yake. Yuaridhuhu, jambo hilo litapelekea litaghayyuri raihatihi, ubadilikaji wa harufu yake. Wa hadha, na hili Kunakuwa hatku ni kuondosha lihurmatihi, ile utukufu wake au heshima yake. Min jihati, upande mmoja ukiangalia ukuta heshima yake ondosha, mpaka inatoa harufu. Sasa ondosha heshima yake, acha tu anasema sasa kisha kutoa harufu, shakuwa hiyo hiyo, inaondosha ile hurmati. Min jihati, kutokana upande mmoja. Hiyo moja ipo na lakini wanatafsiriwa kama moja kwa sababu ndio ina tanwini. Min jihati, kutokana upande au upande mmoja itakuwa taita hivyo. Kiswahili tunatumia hivyo, min jihati, kutokana na upande mmoja itakuwa hivyo. Wa adha nasi, na pia itakuwa ni maudhi kwa watu. Min jihati ukhra, no, itakuwa ni maudhi kwa watu min jihati ukhra, kija upande mwingine, watu wanaozika sasa waudhi watu. Wa idha kana aqaribu almayit, watakapokuwa wale waliokuwa karibu wa maiti, maujudina, wapo. Wa idha kana aqaribu almaiti maujudin, watakapokuwa wale waliokuwa karibu na maiti wapo wenyewe watu wale, ishtaraku, na wao washirikiane, ili lile jambo lifanye kusupesi, ndio kaida, na wao washirikiane wazikwe yule astiriwe. Wa idha kanu ghaibina, watakapokuwa wako mbali, ghaibina, ughaibuni, wako mbali, watu wake maiti. Wa amkana hudhuruhum, na inamkinika, inawezekana hudhuruhum, kuhudhuria, wako mbali, lakini inawezekana kuhudhuria muda si mrefu, wataingia, watakuja wenyewe. Wa amkana, inamkinika hudhuruhum, kuhudhuria kwao, baada muddatin qasiratin, baada muddatin qasiratin, watahudhuria au baada muda mfupi mchache tu watakuja. Shasema saa ngapi wanaingia, na wewe hajafanya muda mrefu atakuja wao, bado utakuwa muda wanawahi. La yataghayyaru fiha, muda ambao hatubadilika ndani yake almait. La yataghayyaru fiha almaiti, muda ambao hata wale wakija watu wake maiti pia bado itakuwa haijabadilika. Wala yataadha nnasu, wala vile vile watu bado hawajaanza watu kuudhika, kupata maudhi min raihati, kutokana na harufu yake. Basi fala mania, hapana kizuizi min intidharihi, kutokana na kuwangojea, wangojee wenyewe watu wa maiti, wana nafasi yao. Maiti madhali haitobadilika mpaka watakuja, maiti haibadiliki wala haitotoa harufu, wasubirini wenyewe wao. Ndio mara nyingi wanasubiriwa, lakini mkasubiria mpaka inatoa harufu mnakuja kwenda makosa. Sasa isubiriwe muda kiasi kwamba huyu kwa muda fulani, masaa fulani watakuwa washafika maiti, sio tena nasubiriwa siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka yenyewe ujinga. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Fala mania min intidharihim, ikiwa hivyo hapana kizuizi cha kuwangojea. Walakin, lakini idha kana hudhuruhum, itakapokuwa kule kuja kwao, sayankhariqu wakta, wakati utapotea, utakuwa wakati ushakwenda, wakati mwingi utakuwa umekwenda, wakati bure umepotea, wakati utakuwa umepotea. Sema sayanghariq, sema sayanghariqu alwaqt, potea, utakuwa wakati ile muda utapotea, muda tawila, muda utapotea, muda mrefu. Kwa fala yubqa almayit, kwa hivyo hapo hatobakishwa, haitobakishwa maiti tena hapo. Fala yubqa, haitobakishwa, maana ndio haitowekwa tena hapo. Fala yubqa almaitu lintidharihim, tena hapo bidii isibakishwe maiti kwa kungojea wao, muda utakuwa mrefu sana, itabidi kubadilika tena, watu wafuate kija toka zamani tumefanya, kwa sababu hii hali ilikuwa shabidi ifanye hivyo, tawaeleza. Fala yubqa min intidharihim, bal yusalla alayhi, tena hapo ukiona hiyo muda utakuwa mrefu, bal yusalla alayhi, tena hapo utachukua jamaa zake wengine waliokuwepo, hawakosi, hamna kabisa. Basi atasimamiwa na waumini hapo tena, bal yusalla alayhi, atasaliwa juu yake, lakini akisaliwa juu yake iwe aula nasi, kwa watu bora, bisalati alayhi, wa kumsalia. Sasa mkimwondosha njiani, utaona kwa watu bora tambua fulani ndio msalia, Alaihi, bali atasaliwa juu yake tena atakamsalia aula nnasi bisalati alaihi, wale waliokuwa bora wa watu bisalati alaihi, ambao kumsalia juu yake, mimman hadaru, katika wale ambao watakao hudhuria pale, basi iwe hivyo. Wakadi dafana, hakika dafana, alizika Rasulullah, Bwana Mtume alizika rajulan, alimzika mtu lailan, usiku. Kwani asubiri asubuhi? Watu msingesubiri asubuhi kuna kucha watu wanamzika, lakini sema hapana, usiku wakazikwa, taa mzika akazikwa. Wamata sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu, na amekufa Sayyidina Abu Bakar Mwenyezi Mungu amshie radhi. Wadufina, amezikwa kabla an yusbiha, kabla asubuhi Abu Bakar shazikwa. Wanasubiri na mtu mkubwa yule, mtu wa kheri, asubiri kesho asubuhi, watapatikana watu wengi. Halifa yeye Muislamu. Masahaba pita juu ya sunna, wasema hapana, usiku. Muda alikufa Abubakar mpaka kesho ilikuwa muda mrefu, asiye hivyo. Sio sunna masahaba wakumzika kabla an yusbiha, kabla ya kwamba suka akazikwa. Kwa hivyo hapo umeona kwamba kumbe na umuhimu maiti japo harakizwa, kumbe kuna umuhimu. Hapa tumekadiria mpaka hapa, tusome tena kimoja. Nasemaje jana tunaosoma tuongeze au turejee? Ongeze hii ya mwisho.
Kitabu refu, kitabu lake nusu peji,
Eh? Eh. Eh?
sio dakika 40 nadhani.
Eh?
Upo muda.
Upo? Basi tuache nini? Tunaongeza kidogo kwa kufidia siku moja darasa hiyo hamna hichi. Haya. Asema sin hal yajuzu alqiyamu, tunamalizia. Je, inajuzu kisimamo? Hal yajuzu alqiyamu, je inajuzu kusimama liljanazati, kwa ajili ya jeneza? Jeneza lapita usimama ile inajuzu, au ikipita ukae au vipi? Inajuzu kusimama kwa ajili ya jeneza, na kusudia jeneza kupita. Wa madalilu ala dhalika, na dalili ipi juu ya hilo? Sasa nyingine ni maswala tu, unapata maswala mbalimbali, unapata kuelimika mtu kujua. Jawabu asema naam, ndio, yajuzu alqiyamu, inajuzu kusimama liljanazati, kwa ajili ya jeneza ikipita maiti, sawa sawa sawa, kanat limuslimin au likafirin, sawa sawa kwa muislamu au kafiri, unaweza kusimama. Hata si muislamu kampita simama. Unaona, Muislamu akisimama jeneza kupita usimame kwa sababu yuko ndani. Ndani mnani ndio nasimama mimi. Yumo ndani, wewe usimame wale yumo ndani eti. Umefahamu mafumo haya? Sio kwamba lengo ndio kusimama kwa sababu yumo ndani. Bali yaqifu, bali anasimama ijlala lilmauti, kuyatukuza mauti, kwamba Allahu akbar. Mwenyezi Mungu mkubwa ashachukua kiumbe chake. Sasa nataka Muislamu au si Muislamu, kwani yule si kiumbe chake ndio alimchukua. Usimame kwa sababu maiti ati kwa maiti ingesema nani huyu unamuulizia? Si Muislamu, sisi nasimama. Sisimame yule pale, sio hivyo lengo. Lengo unasimama ijlala lilmauti, wewe unatukuza, unaweka heshima, ijlala kwa ajili ya heshima, lilmauti, kuweka heshima na kwa ajili ya mauti tu. Kile kitu cha mauti, kitendo cha mauti ndio kinachokuwa siwe, wewe unasimama kwa kitendo cha mauti. Sasa tegemea hata kama si Muislamu, kana siku shakufa huyo, alimchukua nani? Si ndio huyo huyo alikuchukua wewe. Kwa hiyo hiyo ndio lengo lake, lilmauti rahibi, mauti yenye kutisha. Ndio unasimama, mauti yanatisha, bwana, mimi nitaondoka muda wote, na mimi niko njiani, yule kishatangulia, na mimi muda wote. Watiadha, na pia kuwaidhika, biruyati rahili, unapata mawaidha kwa kuona rahili, kuona arrahili ni safari, min alalam alfani, kutoka katika ulimwengu wenye kutoweka, ila alalami Kuelekea katika ulimwengu wa milele. Mmoja kaondosha alifu ukaichanganya kwa kuandika sema al-alam, lakini zote za al-alam, alam ulimwengu, al-alam ndio pata al-alamina, alhamdulillah rabbil alamina, sababu umeona ile safari arrahil biruyati arrahil, kwa kuona safari kwamba hiyo safari min al-alam al-fani, kutoka katika ulimwengu wenye kumalizika unaitwa al-fani, kullu man alaiha fan, al-fani ila al-alam al-khalida, kuelekea katika ulimwengu wa milele. Sasa kwa hivyo lengo nasimama lile. Wadalilu ala sunniyati alqiyami, sema lazima dalili ya kwamba imesuniwa kusimama. Ukikaa basi upate dhambi, kisha mtu amekaa wala dhambi, lakini sunna, nazungumza sunna, na kwa mtu wa sunna, mtu tawadhu asimama, kwa mtu kuna tawadhu asimama, kuna mbaya mcha Mungu au lazimishi mtu mcha Mungu kwa mtu mwenyewe nafsi yake ya mwenyewe kati sema lakini fulani mbona asimame, au mwenyewe unaona lile simama hapana. Kwa hivyo ala sunniyati alqiyam, juu ya kusuniwa kusimama, ma rawahu al-Imamu Ahmad, ambaye amepokea, alichopokea Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad akapokea katika musnadi yake inaitwa Musnad Imam Ahmad, Musnad Ahmad katika kitabu nyingi zake za hadithi inaitwa Musnad Ahmad, ipo kama Shafi'i nayo Musnad Shafi'i, kitabu cha hadithi kipo Imam Shafi'i inaitwa Musnad Shafi'i, na ipo hii Musnad al-Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo alichopokea Imam Ahmad fi musnadihi an Uthman, kutoka Uthman, annahu, kwamba yeye Uthmani raa janazatan, aliliona jeneza, faqama laha, basi akalisimamia, waqala, akasema, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemwona Bwana Mtume. Raa janazatan, kaliona jeneza, faqama laha. Uthman bin Affan, kumwona Mtume kaliona jeneza tu akasimama, akalisimamia. Ai, yani duna suali, kwamba pasi na kuuliza andini maiti. Mtume akalisimamia pasi na kuuliza dini ya maiti. Maana huwezi kujua ile zamani dini yao sasa saa 8 unapochukua ndio vile unasema nani ukagua ana msalaba wa Quraysh, ana maana waidi wa Quraysh, kama Waislamu kuna mavazi yao, makanzu na malemba, lakini Mtume kasimama pasi na kuuliza. Ingeuliza akabana, angetaka kufundisha Mtume ingeuliza nani huyu katika Uislamu? Simama. Lakini pasi na kuuliza kasimama, kuona maiti tu Mtume kasimama, ikachukuliwa kwa sio lengo kwamba uulize huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika Bwana Mtume alisema jawaban, alisema kwa kutoa jawabu liman qala lahu, kwa yule aliyemwambia inna janazata, alimwambia kuna mtu kwamba ile jeneza allati kunta laha, ambalo wewe ya Rasulullah umelisimamia, janazatun yahudiyu. Aliambiwa kuna mtu alimwambia Rasulullah, jeneza ulisimama hapa ni jeneza la si Muislamu, Myahudi yule, kafa na itikadi za Kiyahudi. Hadithi lazima tuweke wazi. Baba gani aliambiwa na sahaba mmoja, Rasulullah, jeneza ulisimamia, tumekuona jeneza umesimama. Sasa leo ulisimamia ni janazatun yahudiyu, kwamba ile janaza ya Yahudi. Alaisat nafsan, sio nafsa, yani sio kwamba haki zati ya kwamba Muislamu yule sio Muislamu. Walumumi kauli sallallahu alaihi wasallam, na sasa umkushanyi wa kauli yake Bwana Mtume, umumi yani mkushanyi, Mtume kikusanya kauli yake ameitaja kwa umumi, kwa amu. Idha raaitumul janaza, Mtume akasema mtakapoliona jeneza, akaita kwa amu. Sasa akasema sasa nakwambieni, idha raaitumul janazata, mtakapoliona jeneza tunye, faqumu laha, simameni, lisimamieni, wala yufarriq, wala Mtume hakufarikisha, Hakutofautisha baina aljanazati almuslim wa ghairihi, Mtume hakutofautisha baina jeneza la Muislamu na sio Muislamu. Wa ba'd alhadithaini wa ba'd almuhaddithina, na muhaddithina baadhi ya wenye watu hadithi, yakuluna, nasema inna al-amra bilqiyami, asema jambo la kusimama mansukh, limefutwa, alipo tena, wala adillatu, wanazo dalili dhakaruha, wamezitaja. Kwa hiyo wanachuoni wametaja, wengine wanasema imefutwa zamani, kwa kweli unasimama sasa hivi haina haja, imefutwa ile kwamba ukiliona unasimama. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kuna ikhtilafu, wallahu a'lam. Inshallah sisi tutafikia hapa, tunarejea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal tajuzu salatu almuslim fil kanisa? Tumeanza na swala hilo, je, ina juzu sala ya Muislamu katika kanisa? Jawabu, naam, ndio. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume, wajuilat liya al-ardh, imefanywa imejaliwa mikwangu ardhi, masjidan, sehemu ya kusalia, masjidan, sehemu ya kusalia, wa tahura, na ni tohara. Walihadha, na kwa hili yutabar, ndo panazingatiwa jamiu al-ardhi, kwamba ardhi yote masjidan lilmuslimi, ni sehemu ya kusalia kwa Muislamu. Wa in kana aula, japo ilikuwa ni bora zaidi, an yabtaida, kwamba ajiweke mbali, an hadhihi al-amakini, tumesema kuna maeneo haya, khashyata shubha, kwa sababu ya kuchelea nini shubha, utakuingia kwenye shubha, utata na kuingia katika shaka shaka. Walakin, lakini haithu lam yajid makana, ikuwa hakupata sehemu ila alkanisa, isipokuwa alipata kanisa tu, wasalla fiha, basi na saka basi na akasali ndani yake. Fakulu la ardhi, kwa sababu kila ardhi basi kila ardhi lillahi, Mwenyezi Mungu, wa kullu la ardhi masjidun lilmuslimina, na kila ardhi ni sehemu ya kusalia kwa Waislamu. Wa mtinau Saidina Umar, na kule kujizuia Saidina Umar ani salati fil kanisati, kujizuia Saidina Umar sala katika kanisa, lahu sababun qala huwa, ana sababu ambazo kazisema mwenyewe, fala dalila fihi, lakini sababu mwenyewe alizosema yeye Umar hazina dalili ndani yake, ala adami sihhati salati fil kanisati, kwamba inakosekana kusihi sala ndani ya kanisa. Wallahu a'lam. Sin sala hal zawju, hali zawju, je mume yu'tabaru, atazingatiwa kisheria mudhniban, kwamba ni mwenye kupata dhambi, idha akraha zawjatahu, atakapomlazimisha kwa kumteza nguvu mkewe, ala salati, juu ya sala. Jim, jawabu la, hapana, hapati dhambi. Kwani liqaulihi taala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, waamuru ahlaka bisalati, mbona unamlazimisha? Kwa sababu shakuwa muamrishe watu wako usali. Al-aya. Wa min hadha, kutokana na jambo hili, nafahamu, kwa sisi tunafahamu anna zauja, kwamba mume la yakunu mudhniban, haiwi kupata dhambi, idha akraha zaujatahu, atakapokuwa anamlazimisha mkewe, ala salawati almafrudat, juu ya sala fardhi, baada an bayyana laha, baada ya kwamba kishambainishia hukuma salati, hukumu ya sala, kishambainishia sala hivi hivi, lakini pia ukamlazimisha, basi pata dhambi. Lianna salata almafrudata, kana hakika sala ni mafrudatu, ni fardhu ala almar'ati, mwanamke, kaala rajuli, kama juu ya mwanamume. Wa hadha likrahu, huu lazimishaji, masdari ya akraha unapata ikrahu. Wa hadha likrahu, lazimishaji huu lifaidatiha, unalazimisha kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Wa idha farraqa zawju, atakapoacha mume fi amri zaujatihi bisalati, katika jambo la mkewe kusali, yakunu mudhniban, yule mume akiacha atakuwa yeye mume nani? Atakuwa Mudhniban wa asiyan, na atakuwa mwenye kufanya dhambi, na atakuwa mwenye kutenda dhambi na asi. Wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu amesema pia, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu amara wallahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amara nabiyahu, amemwamrisha na mtume wake bwana Mtume sallallahu bisalati, jambo la sala, bi an yahmila ahlahu, kwamba pia awachukue na wakeze, yani awabebe na wake zake, wa usratahu, na ukoo wake, ala salati bisalati, amrisha watu wa kusali, wastabir alaiha. Watume akaambiwa amrisha watu wa kusali na pia vumilia, wastabir, fanya vumilia, alaiha, juu ya sala vumilia. Wallahu a'lam. Sin swala, hal yalzamu, je inalazimika, intidharu, ungojeaji, ahli lmaiti, wa watu wa maiti, liiqamati salati alaihi, kwa kusimamisha sala juu yake, kusimamisha sala juu yake maiti kusaliwa, fi hudhurihim, katika kuhudhuria kwao, kwamba pasimamishe sala juu ya mpaka wahudhurie. Wa idha dufina hadha almait, na atakapozikwa huyo maiti, hadha almaitu kabla hudhuri ahlihi, kabla kuhudhuria watu wake, fama alhukmu, hukumu gani? Alaslu, asli fi shariati lislamia, anasema asli katika sheria ya Uislamu atajilu, inatakuwa maharakizo, bitajhizi lmaiti, katika sheria ya Uislamu atajilu bitajhizi almaiti, katika uandaliaji, tajhizi uandalizi, katika maandalizi ya maiti inatakuwa haraka, wasalati alaihi, na kusaliwa juu yake, wa dafnihi, na kuzikwa kwake. Lianna hadha ikramu lilmaiti, hili linakuwa ni jambo la kumtukuza na kumkirimu maiti. Idh, wakati anna tarkahu, kwamba kule kuacha kwake, muda tawila, muda mrefu, baada mautihi, baada ya kufa kwake, yuarridu, jambo hilo litampelekea litaghayyuri raihatihi, ile maiti litapelekea litaghayyuri, kubadilika, raihatihi, nini, harufu yake. Wa hadha, na hili inakuwa hatkun lihurmati, inakuwa inaondosha ile heshima yake, min jihati, kutoka na upande fulani, upande fulani ukaondoshia juu yake. Wa adha nnasi min jihati ukhra, na pia itakuwa na udhi watu katika upande mwingine. Idha kana aqaribu lmaiti, watakapokuwa wale wa jamaa zake wa karibu wa maiti, maujudina, watakapokuwa wapo, ishtaraku, washiriki na wao washirikiane. Wa idha kanu ghaibina, watakapokuwa hawapo, wa amkana hudhuruhum, na ikawezekana kuhudhuria kwao, ikamkinika wao kufika, baada mudatin kasiratin, baada ya muda mfupi, la yataghayyaru fiha almaitu, ambao maiti hatobadilika, wala yataadha nnas, wala hawatudhika watu, min raihati, na harufu yake, fala mania min intidharihim, fala mania min intidharihim, takuwa hapana kizuizi kutokana kule kuwangojea pale au kuwasubiri pale. Walakin, lakini idha kana hudhuruhum, itakapokuwa kule kuja kwao kufika kwao, sayanghariku wakati, watapotea wakati mrefu, tawila, tena mrefu sana, muda utapotea mrefu, na itakuja zile hali kutarajiwa ndo zitakuja hivyo. Fala yubqa almaitu, maiti tena isibakishwe intidhari, kwa ngojwa kwao, bali yusalla alaihi, bali atasaliwa juu yake, aula nnasi, watakumsalia watu bora, bisalati alaihi, watu wazuri yani kumsalia, mimman hadhara, katika wale walio hudhuria watu wa kheri. Wakad dafana Rasulullah, hakika alimzika Bwana Mtume rajulan laila. Bwana Mtume kwenye hadithi imekuja zile, alimzika mtu mmoja, akamzika mtu katika Muislamu, alimzika lailan, usiku. Wamata sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wa dufina, na pia alikufa Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu wa dufina, na amezikwa kabla an yusbiha, kabla an yusbiha, akazikwa kabla ya kupambazuka, ya kufika asubuhi. An yusbiha ni kufikiria asubuhi. Si hal yajuzu alqiyamu, Je, inajuzu kusimama liljanazati, kwa ajili ya maiti jeneza, wa ma dalilu ala dhalika, dalili gani juu hilo? Jibu, jawabu, naam, ndiyo, yajuzu alqiyamu liljanazati, inafaa inajuzu kusimama kwa ajili ya janaza, sawaun, sawa sawa, kanat limuslimin au likafirin, sawa sawa alikuwa Muislamu au alikuwa ni mtu wenyewe si Muislamu, kafir. Lianna almuslima, kwani hakika Muislamu, hina yaqifu liljanazati, asa Muislamu pale wakati anaposimama kwa ajili ya janaiza, la yaqifu lisahibiha, asema watu la yaqifu lisahibiha, yeye asimame kwa ule mwenye jeneza lile, bal yaqifu, bali anasimama ijlalan lilmaut, kuwekea heshima mauti. Mauti ya heshima yake, heshima ndio ambacho mwenyewe kinakusubiria muda wote, alafu unakifanya kama unaleka kama unakipotezea, unaleka kama ukipotezea usipotezee. Kwa hiyo unakuwa ijlala lilmaut, tena lilmauti rahim, anasema unakuwa ijlala lilmauti rahim, unakuwa unawekea heshima, unakuwa kuyatukuza mauti ya rahibi, mauti yenye kutisha. Sema rahib, mauti yanatisha, yanajenga hofu, yanatia hofu, maana rahib. Watiadhan, na pia mauti ambayo unapata na mawaidha ndani ya mauti. Watiadhan biruyati rahil, kwa kuona safari hiyo rahil min alalami alfaniyi, kutoka katika ulimwengu wenye kumalizika, ndio dunia. Dunia inaitwa alalam alfaniyi, unaelekea wapi? Ila alalam alkhalida. Mauti yanakuwa na mawaidha, unaelekea katika ulimwengu wa milele tena huko. Wadalilu ala sunniyati alqiyam, na dalili juu ya sunna kusuniwa juu ya kusimama, ma rawahu limamu Ahmad, ni kile ambacho amekipokea Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad kapokea katika fi musnadihi, musnad Imam Ahmad kapokea an Uthman, alikuja hadithi kutoka kwa Uthman, annahu, kwamba yeye Uthman raa janazatan, aliliona jeneza, faqama laha, basi akalisimamia. Waqala, akasema baada ya kusimama, raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, raa janazatan faqama laha. Basi Uthman akaweka wazi tu, nimemwona Bwana Mtume kaona jeneza akasimama tu, duna swali. Bwana Mtume akasimama duna swali, basi na kuuliza an dini maiti, basi na kuuliza an dini maiti, dini ya maiti yule maiti, dini gani? Basi wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume alisema, jawaban, kuna jawabu alilitoa, alisema liman qala lahu, kwa yule aliyemwambia, innal janazata, hakika jeneza, allati qumta laha, ambalo wewe umesimama kwa jeneza hilo ya Rasulullah, janazatun yahudiyu, lile ya Rasulullah, janazatun yahudiyi, itakuja hii na kasra, kusoma kwa makosa ni kama naqtu ama nutu, kumbe janazatu yahudiyi, na hii pia itakuwa haina tanwini, sababu itakuwa mudhafu mudhafu ilayhi. Janazatu ina dhamma tu, alafu yahudiyi sema ilikuwa na shadda juu, imebabaisha ile shadda, lakini na kasra ile tayari, kwa sababu ni jeneza la Yahudi. Sasa jeneza kusimamia jeneza la, sasa jeneza la ni mudhafu mudhafu ilayhi, ambayo tutasoma baadaye. Kwa hivyo anawaambia kwamba ile janazatu Yahudi, Sema Myahudi wenyewe kwa shafahamu, sema Yahudi yani ambaye si Muislamu, lakini Yahudi kama Muislamu tena basi haitwi na Yahudi, tabaki Yahudi wa kabila tu, lakini anakuwa Muislamu jina la balika. Lakini Yahudi kwa bado na Yahudi wake yule kupinga Uislamu, hataki Uislamu, yule atakuwa ndio Yahudi, nasema Yahudi. Kwa hivyo akaambiwa yule ya Allah ile kwamba lati kumta laha, ambalo wewe umesimamia, umesimama kwa hilo, kumta umesimama laha kwa hilo, au kuchanganya tafsiri na kumta laha, umelisimamia hilo, hilo ni janaza tu Yahudi, yani janaza tu Yahudi, kwamba ni jeneza la Yahudi bwana si Muislamu. Laisat nafsan, kwamba sio hakika huyo sio Muislamu huyo, akatumia nafsa kama kwamba si Muislamu. Walumumi kaulihi, anasema walumumi ukija katika mkushanyo au ueneaji, mkushanyo wa kauli ya Mtume sasa, namna ilivyokushanya. Tazama sema walumumi, yani mkushanyo au imekuja kwa amu, yani kwa kukushanya kila kitu. Kauli ya Mtume imekuja hivi, idha raaitumul janaza, taona kakushanya kwamba jeneza lote tu, kafanya amu, sio kwamba kafanya khasu maalum kwa jeneza maalum, kaleta kauli kwa amu, ndio umumi. Umumi yani kuleta kwa pamoja kauli ya wote, ndio umumi, haija kauli ya khasu. Kaleta kauli ya umumi, kasema idha raaitumul janazata faqumu laha. Hakutanisha hajashindwa kusema la Muislamu, lakini sasa mtakapoona jeneza basi faqumu laha, simameni, simamieni. Walam yufarriqum, hakutenganisha Mtume, hakufarikisha na hakutenganisha baina aljanazati almuslimi wa ghairihi, hakutenganisha baina jeneza la muislamu na wa ghairihi, na sio kwa muislamu. Wa baadhi almuhadithina, baadhi ya watu wa hadithi, baadhi yao watu wa hadithi yaquluna, wanasema inna al-amra, ile jambo bilqiyami, la kusimamia jeneza futwa na alipo tena simama, ambayo ile sunna yake haipo tena. Wala hum adillatu, wanazo dalili wenyewe, dhakaruha, watu hadithi dalili hizo ambazo dhakaruha wamezitaja. Kwa hivyo wamezitaja, wallahu a'lam. Lakini ni nguvu zaidi bora simama. Watizame watu wa fiqh al-fuqaha wamesema simame, ndio kwa zaidi kwa lakini pia watu wa hadithi wamesema hivi, wal muhaddithina, muhaddithina na alfuqaha tofauti elimu zao, lakini hawana haki kwa sababu Muislamu na wao wanachuoni, lakini upande wao zaidi kwenye mambo ya hadithi wamesema wameenda kwenye hadithi sasa mansukh, imefutwa. Wallahu a'lam, lakini namalizia wallahu a'lam. Leo kuendelea wiki ijayo swala la kwamba je, inajuzu swala ala almuntahiri, ili na wiki inayokuja sala kwa mtu ambaye alijiua mwenyewe, almuntahiri kajiua mwenyewe.